Tarehe 2 mwezi Novemba mwaka 2020 ilikuwa ni siku ya Jumatatu alipoapishwa Rais wa visiwa vya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kuongoza visiwa hivyo. Na leo tarehe 2 Novemba mwaka 2023 ni miaka mitatu kamili tangu kiongozi huyu ameliongoza taifa hilo kwa kipindi hiki, na ni kipindi ambacho ameongoza taifa hilo akishirikiana na vyama vingine vya upinzani, hasa chama kilichoshika nafasi ya pili kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ni kwa mara nyingine baada ya takriban miaka mitano bila serikali ya namna hiyo katika visiwa hivyo. Sasa yale aliyoyaahidi au aliyozungumza kwenye hotuba yake baada ya kuapishwa tarehe 2 Novemba yametimia ama yametekelezwa kwa kiasi gani? Wako wengi ambao wamezungumzia miaka mitatu ya Rais Dr. Hussein Mwinyi katika nyanja mbalimbali, viongozi mbalimbali wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, wadau mbalimbali wa siasa, wananchi nao pia wametoa maoni yao katika miaka hiyo mitatu ya Rais Dr. Hussein Mwinyi. Hilda.
Naam, imekuwa ni miaka mitatu ya utekelezwaji wa ahadi kama ambavyo umesema na mambo mbalimbali, na pengine tukupitishe kwa muktasari utekelezwaji wa miradi ndani ya miaka mitatu ya Dr. Mwinyi. Na miongoni mwa mambo ambayo amejikita zaidi katika utekelezwaji ni pamoja na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo ambayo imefanikiwa kujenga mabanda makubwa ya kisasa yenye uwezo wa kufuga kuku zaidi ya 522,000. Lengo ni kupunguza uingizaji wa minofu ya kuku kutoka nje ya nchi na kutoa fursa zaidi kwa wafugaji wa ndani. Pamoja na Wizara ya Kilimo, ipo pia Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, ambapo yenyewe imefanikiwa kuongeza ajira nyingine 26,737 Unguja na Pemba, ambapo ajira hizo ni kazi za mahotelini, skuli binafsi, shule binafsi, kampuni za mawasiliano, ujenzi pamoja na vituo vya mafuta. Sambamba na hilo, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi miongoni pia mwa maeneo ambayo yamefanyiwa kazi, ikiwemo kuwa imefanikiwa kuandaa mikataba 551 ya ukodishwaji wa ardhi, na hii ni kwa ajili ya uwekezaji, ambapo Unguja ni 532 na kwa upande wa Pemba ikiwa ni 19. Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale yenyewe imefanikiwa kuongeza mashirika yanayofanya safari Zanzibar kutoka 5 mpaka 10, na ongezeko hilo likiwa limeongeza ujio wa watalii visiwani Zanzibar. Lakini kwa upande wa Wizara ya Afya wameajiri jumla ya wafanyakazi 1,050 wameajiriwa katika kada tofauti za afya pamoja na ujenzi wa hospitali 10 kubwa za wilaya Unguja na Pemba, na Kitogani ni moja kati ya hospitali hizo. Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi yenyewe imefanikiwa kujenga kiwanda cha kusarifu dagaa, ujenzi wa soko la Diko Malindi pamoja na uvuvi wa meli moja kati ya 3 za uvuvi wa Bahari Kuu. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali yenyewe imefanikiwa kujenga skuli mpya 62 za kisasa kabisa. Kati ya hizo 34 ni za ghorofa. Lengo ni kuweka miundombinu bora ya elimu kuanzia ngazi ya maandalizi, msingi na hata sekondari. Na tukiangalia pia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo yenyewe imefanikiwa kujenga vituo vikubwa viwili vya maendeleo ya vijana Unguja na Pemba vyenye thamani ya bilioni 6.4 ambavyo vitatumika kuwajengea uwezo na kuajiri pamoja na kusaidia vijana kujiajiri na kuongeza idadi hiyo ya wanufaika vijana hasa katika masuala ya ajira. Naam, hayo ni maeneo mbalimbali ambayo yamefanyiwa kazi na Dr. Mwinyi na ni katika masuala mbalimbali na wizara hizo ambazo zimeeleza, na tutafahamu Fahamu na kujadili pia hapa kwa kina kuzungumza kuhusiana na tathmini ya maeneo ambayo Rais Mwinyi ameyafanyia kazi.
Naam, tutasikia pia watu mbalimbali ambao wamezungumza kuhusu miaka mitatu ya Rais Mwinyi madarakani. Kwanza tusikilize pia wananchi wamezungumza nini kuhusu miaka hiyo mitatu ya Rais Dr. Mwinyi. Lakini kabla ya hapo tuungane na mchambuzi wa masuala ya siasa ambaye ni Said Miraji. Habari za asubuhi Said Miraji, karibu sana. Hilda, naomba tuendelee kutoka hapo.
Naam, tuungane na mchambuzi kama ambavyo ameeleza. Habari za asubuhi Miraj, na karibu sana.
Asante.
Miraji Habib, bila shaka.
Ndio.
Naam, karibu sana. Tumezungumza hapo kuhusiana na maeneo na sekta mbalimbali ambazo Rais amegusia hasa ndani ya miaka hii mitatu. Kwanza tufahamu kutoka kwako, nini tathmini yako ya utekelezwaji wa ahadi alizotoa Rais Mwinyi ndani ya miaka hii mitatu?
Mheshimiwa Rais amejitahidi sana katika nyanja ambazo naweza nikasema ya kwanza kisiasa. Ya kisiasa ameendeleza political dialogues ambazo zimekuwepo katika nani visiwa vya Unguja. Watu wamefanya na dialogue nzuri zenye msingi, na pia ameendeleza ile sera ya nani, sera ya umoja wa kitaifa, ambapo kwa kuteua wawakilishi mbalimbali katika vyama vya siasa na kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Ameendeleza pia, amekuwa anasikiliza masuala mbalimbali ya wananchi wao wanaetoka upinzani au wana CCM wenzake. Kwa hiyo la kwanza katika swala la siasa ameendeleza zaidi kuliko alivyofanya mwenzie awamu ya pili aliyokuwa ameifanya. Kwa hiyo kwa hilo la kwanza tunaweza tukampa sifa Mheshimiwa Mwinyi, amejaribu kutekeleza vizuri zaidi serikali ya umoja wa kitaifa na midahalo mikubwa ya kisiasa. Lakini la pili ambalo nimeliona alilofanya Mheshimiwa Mwinyi ni hili ambalo ameongeza uwajibikaji katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Watu wengi katika miaka mingi wamekuwa wanafanya kazi kwa mazoea. Kwa hali hiyo, hili la pili linamuongezea sifa kubwa zaidi, na ndio maana uwajibikaji umekuwa mkubwa mno katika miradi yote tunaizungumza ya maendeleo. Ameweza kukusanya mapato, ameweza kuweka pato la taifa la Zanzibar kwa la juu zaidi, na ameweza kutekeleza ile miradi mbalimbali ambayo wananchi wenzangu wamekuwa wanaisema kwamba imefanyika kwa kiasi kikubwa. Jingine ambalo tulikuwa tunaweza kuliona ambalo limefanyika, ambapo anafikisha nafikiri mwezi wa kwanza Zanzibar itakuwa inasherehekea miaka 60 ya uhuru ya mapinduzi ya Unguja. Kwa hiyo alilofanya zaidi katika ubinafsishaji. Ubinafsishaji tumeona kuna bandari imeshabinafsishwa na kuna maeneo mengine mengine ambayo pia yamebinafsishwa, kwa mfano kiwanda cha sukari cha Mahonda ambapo sasa hivi Zanzibar sio inajitosheleza, lakini ule uwiano wa kupromoti viwanda vinavyozalisha Zanzibar sasa umekuwa mkubwa zaidi. Kiwanda cha Mahonda cha sukari sasa hivi kimeanza kuzalisha vizuri na kinanufaisha Wazanzibari wengi. Kwa hiyo ubinafsishaji pamoja na maneno yanayozungumzwa kwamba labda ubandari na ubinafsishaji ambao ni wa hovyo, lakini vitu hivyo havimuongezei, havimuondolei heshima, kwa sababu ametekeleza sera za partnership kati ya serikali pamoja na sekta binafsi.
Umegusia hapo serikali ya umoja wa kitaifa na namna ambavyo imekuwa ikifanya kazi kwa sasa. Unaona imesaidia kwa kiasi gani umoja huo kuleta utulivu hasa katika siasa?
Tunaziona siasa zinakwenda vizuri kwa sababu kwanza vyama vya upinzani vinatoa hoja zake na Mheshimiwa Mwinyi anazijibu vizuri hizo hoja, na tumpongeze pia msemaji wa serikali ambaye pia anamsaidia rais. Amekuwa muda mwingi sana anawasiliana na wananchi, anawasiliana na vyombo vya habari ambavyo vinafikisha nani hii juhudi za serikali na za Chama cha Mapinduzi kwa wananchi na kufafanua yale yote ambayo saa nyingine ni uzushi, saa nyingine labda ni ya kweli. Alikuwa wanafanya kazi vizuri zaidi.
Na ndani ya miaka hii mitatu bila shaka umeona mengi pia, na kama kwa jicho la uchambuzi pia wa kisiasa, ni mambo gani hasa ambayo bado unaona yanahitaji mkazo zaidi na pengine kufanyiwa kazi?
La kwanza mimi nilikuwa nalifikiria tu kwamba hili linaweza likawa ni linaitesa sana Chama cha Mapinduzi. Wananchi wengi wame mawazo ya ujamaa na kujitegemea. Kwa hali hiyo ubinafsishaji umekuwa sehemu ambayo inapigiwa pigiwa sana kelele, wakiwa wanajua kwamba sera za mwanzoni za utaifishaji katika CCM ndio zilizokuwa zinachukua mali za umma, zinamiliki chama na mali za umma zinakuwa mikononi mwa wananchi. Sasa ubinafsishaji unaondoa hiyo hali ya kuitoa katika wananchi, kuwekeza, kuweka, kuwaleta kwenye mitaji waweze kuwekeza. Hali hii ni na mkanganyiko kidogo. Kwa hiyo ni moja ya sera ambazo zinapaswa na Chama cha Mapinduzi kuwasaidia viongozi wake ili kusionekane kwamba ubinafsishaji unajenga chuki za viongozi na wananchi, kwa sababu mara nyingi wanasema oh, wananchi hawa wananchi wanapata ujamaa, lakini viongozi wetu wote wanaelekea kwenye mawazo ya kibepari. Kwa hiyo ndio unakuta rushwa na nini zinatamalaki hizo, kwa maana ya kwamba watu wengi wanabinafsisha kwa sababu wanapewa rubuni na hata wakiwa serikali.
Asante sana Mzee Habibu Miraj, tunakushukuru pia kwa haya ambayo umetujuza na tunakutakia majukumu mema.
Asante sana.
Asante sana. Ni Habib Miraj, mchambuzi wa masuala ya siasa. Lakini kama ambavyo Goodluck ulieleza, wapo watu mbalimbali pia ambao wamejadili na kuzungumza na kutoa maoni yao juu ya miaka hii mitatu ya Rais Hussein Ali Mwinyi, akiwemo pia Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Lela Mohamed Musa. Tusikie kile ambacho amekieleza.
Ndugu mtangazaji, asante sana kwa kunipa fursa hii ya kushiriki nanyi katika kipindi hichi cha asubuhi. Kwa jina naitwa Lela Mohamed Musa, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Niwapongeze sana kwa kuandaa kipindi hichi, angalau kutoa fursa kwa Watanzania kuweza kujua mafanikio gani ambayo yamepatikana ndani ya serikali ya awamu ya 8 ya Zanzibar kwa kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwanza nianze kwa kumpa pongezi Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutimiza miaka mitatu ya mafanikio makubwa na yenye neema kubwa kama ambavyo alieleza hapo awali. Lakini nichukue fursa pia kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza kudumisha umoja wetu na muungano wetu kama Watanzania. Ndugu mtangazaji, kwa upande wa sekta ya elimu, ndani ya kipindi ya miaka mitatu tumepata mafanikio makubwa sana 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 kama ambavyo nitaelezea kwa uchache kutokana na muda ambao mmenipatia.
Katika utekelezaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ndani ya miaka mitatu, kimsingi umekuwa ukiongozwa na mambo mawili makubwa. Kwanza ni ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio iliyoiweka madarakani serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini pia imekuwa ikiongozwa na dira za maendeleo ambazo tuko nazo ya Vision 2015 na 2030 ambayo tumekuwa tukifanyia kazi katika vipaumbele yake. Ndugu mtangazaji, 2020 wakati Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi anazunguka kwa wananchi mbalimbali, alitoa ahadi nyingi sana. Na ahadi hizi nyingine ziliandikwa katika ilani kama kumbukumbu ya kuja kumhukumu itakapofika 2025 kwa ajili ya kuona kwa jinsi gani ametekeleza yale ambayo aliahidi. Ndugu mtangazaji, ndani ya miaka mitatu nataka nikwambie kuna baadhi ya ahadi ambazo zimetolewa kwenye ilani tumeshatekeleza zaidi ya 100%, na nitasaiti baadhi ya mifano ambayo ipo. Kwanza, katika sekta ya elimu, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tuliahidi kipindi cha 2020, katika miundombinu ya madarasa tuliahidi kujenga madarasa 1500 ndani ya kipindi cha miaka mitano. Lakini leo hii tukiwa tunaongelea miaka mitatu ya serikali ya awamu ya 8 chini ya jemedari wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, tumeshajenga madarasa 2273 ndani ya miaka mitatu, hata bado hatujafika hiyo miaka mitano ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi aliahidi. Mafanikio haya makubwa ni kutokana na maono ya kiongozi wetu, lakini na maelekezo yake na sisi wasaidizi wake tunasimamia na kuyatekeleza. Haya ni mafanikio makubwa. Na lengo la kuboresha miundombinu hii ameshaweka wazi Mheshimiwa Rais, anataka kuona Zanzibar anaondoa changamoto ya wingi wa wanafunzi darasani. Ameshaona changamoto ya mrundikano ya wanafunzi ambapo mwalimu anakuwa hana nafasi ya kuinteract na wanafunzi wake. Kwa hiyo kwenye madarasa haya ambayo tumejenga 2273 na tumepanga kila mwaka 2024 tutajenga madarasa 2000 na 2025 tutamalizia madarasa 1000 ili tuwe na madarasa 5000 ambayo tunaamini tutakapopata madarasa haya 5000 changamoto ya wingi wa wanafunzi kwa upande wa Zanzibar itabaki historia na itaondoa utaratibu wa sasa wa kuingia shule tukiwa na mikondo miwili. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini ndani ya miaka mitatu hii tumeshajenga shule 62 katika visiwa vya Unguja na Pemba, ambapo kati ya shule hizi 62 shule 34 ni shule za ghorofa. Haya ni maendeleo makubwa sana ndugu mtangazaji. Na shule hizi za ghorofa tumeanza msingi, tumejenga shule za ghorofa, na sekondari tumejenga shule za ghorofa. Ni kwa mara ya mwanzo ndani ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, Zanzibar inajenga shule za ghorofa za msingi. Na shule hizi za ghorofa zote.
Ni Lela Mohamed Musa ambaye ni waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar akieleza yaliyofanyika kwenye sekta ya elimu katika kipindi cha miaka mitatu ya Rais Dr. Hussein Mwinyi.
Azam TV, burudani kwa wote.